Je, serikali imesema nini kuhusiana na suala hilo? Ukosefu wa fedha ndio sababu kubwa ambayo imezuia ajira ya madaktari wanagenzi wapatao 3,000 nchini. Ndio kauli ya Waziri wa Afya Susan Nakhumicha alipofika mbele ya kamati ya afya ya Bunge. Hata hivyo, Nakhumicha ameelezea wabunge kuwa Wizara ya Fedha imeahidi kuipa wizara yake angalau shilingi bilioni 2 kushughulikia suala hili. Na kama anavyoarifu Gloria Milimu, kinachosubiriwa ni kuona iwapo fedha hizo zitasaidia kusitisha mgomo wa madaktari na kuleta mwafaka kati ya Wizara ya Afya na muungano wa madaktari nchini KMPDU, ikizingatiwa kwamba serikali inahitaji angalau shilingi bilioni 4.9 ili kuajiri madaktari hao wanagenzi.
Ajira ya madaktari wanagenzi ni swala ambalo limekuwa mojawapo ya changamoto ambazo zimekuwa zikiandama sekta ya afya. Na baada ya madaktari kupitia muungano wao KMPDU kuanzisha mgomo wao rasmi Alhamisi kutokana na kile wanachosema kuwa ukosefu wa serikali kutoajiri madaktari wanagenzi wapatao 3759. Cha kusikitisha ni kwamba swala hilo halikuzungumziwa kwenye kamati ya afya ya bunge licha ya kuwa mojawapo ya ajenda zilizostahili kujadiliwa mbele ya kamati. Hata hivyo, Waziri wa Afya Susan Nakhumicha ambaye alifika mbele ya kamati hii alidokeza kwamba mkutano wake wa dharura na Waziri wa Fedha Njuguna Ndung'u, ambao ulionekana kuwa hatua ya kujaribu kutafuta mwafaka wa mgomo wa madaktari, ulifikia maafikiano ya kupokea takribani shilingi bilioni 2 wiki ijayo kutoka kwa Wizara ya Fedha.
A total of 29 billion is outstanding that we have not received from the Exchequer.
Hata hivyo, swala ibuka ni iwapo fedha hizo zitasaidia kuzuia changamoto inayokodolea macho sekta ya afya kutokana na kulemazwa kwa huduma za matibabu. Please.
Yes.
On the 2 billion shillings, kindly allow me to talk to her.
Which 2 billion?
The 2 billion that Treasury has released today, will it cover the current outstanding monies to post interns? Kindly, you said, I don't even know, because we need clarification.
Which 2 billion? Wait, why are you pushing her? What is it that you want? Clarification on what?
Inside there, you said that you had a discussion with Treasury today.
Yes.
So we just wanted to know the amount they're planning to release next week. Will it help resolve the current impasse on placement of interns? Just a clarification on that.
It will, thank you.
Duru za kuaminika zimearifu KTN News kwamba ongezeko la idadi ya madaktari wanagenzi ambalo limeshuhudiwa nchini limeongeza kiwango cha mishahara na kufikia viwango ambavyo huenda Wizara ya Afya ikashindwa kumudu. Kadhalika, duru hizo zinaarifu kwamba daktari mwanagenzi hupokea angalau mshahara wa shilingi 206,000 kila mwezi, ikilinganishwa na wanagenzi wengine kutoka taaluma tofauti ambao hupokea shilingi 25,000 kila mwezi. Wizara ya Afya inadai kwamba ilipokea shilingi bilioni 3.7 ambazo ziligharamia uajiri wa madaktari katika kipindi cha mwaka wa fedha wa 2023 na 2024. Hata hivyo, japo kuwa ilipokea shilingi bilioni 2 zaidi, inasema kwamba haijasaidia kuziba pengo la shilingi bilioni 4.9 ambazo zinahitajika kugharamia uajiri huo. Kadhalika, inadaiwa kwamba Wizara ya Fedha imeshauri Wizara ya Afya kuzingatia matumizi ya shilingi bilioni 3.7 ambayo imetengwa kugharamia uajiri wa madaktari wanagenzi katika mwaka wa fedha wa 2024 2025. Gloria Milimu, KTN News.